Swala la haki miliki ni swala muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yoyote. Msingi wa haki miliki ni kulinda ubunifu katika maeneo mbalimbali. Sasa tumetembelea taasisi ya COSOTA ambayo ndio taasisi yenye dhamana ya haki miliki hapa Tanzania, ambayo pia inatuwakilisha Afrika katika taasisi ile ya haki miliki Afrika ARIPO na taasisi ya haki miliki duniani yani WIPO. Tumejadili mambo mengi katika kuboresha majukumu ya kazi zao. Mnakumbuka hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya mabadiliko kwenye sheria ya haki miliki Tanzania, ambapo tumeingiza taasisi nyingine humo tunaziita CMOs kuweza kusimamia haki miliki. Na hivi sasa wasanii wetu na wabunifu wetu wengine wameanza kuchuma matunda ya jasho lao. Sasa tumekuja kuonana na COSOTA ili kuhamasishana kazi hiyo iweze kuendelea. Lakini pia tumeongelea suala la uwepo wa soko huru la biashara barani Afrika, African Continent Free Trade Area, ambayo inafungua mipaka au inafuta kabisa mipaka katika masuala mbalimbali ikiwemo suala la haki miliki. Ili tuweze kufanya vizuri katika eneo hilo, nimetoa maelekezo kwa COSOTA kuhakikisha kwamba inaimarisha na kuendeleza usajili wa wabunifu mbalimbali kwa kasi kubwa sana, ili tutakapokwenda kwenye African Continent Free Trade Area tuwe tumejipanga vizuri.
Mimi kwanza kabisa nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, na ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwenye masuala ya kimiliki hata kipindi cha nyuma kabla ya sasa. Ni mtu ambaye anafahamu masuala ya kimiliki kwa ukaribu sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba leo ameweza kututembelea, lakini pia katika mambo ambayo tumezungumza ni pamoja na kumkutanisha na wadau wetu hawa wasioona kutoka Chama cha Wasioona Tanzania, ambao wao walifanikiwa kupata mradi kutoka WIPO, shirika la miliki bunifu duniani, kwenye masuala ya uchapishaji, kuweza kupata machapisho kwa ajili ya wanafunzi, lakini machapisho kwa ajili ya walimu wasioona, kwa ajili ya wale wasioona wenye uoni hafifu. Kwa hiyo leo wamekutana naye na wao wamefikisha maombi yao, ikiwepo swala zima la kuwashirikisha katika michezo, na amelipokea na ameshatoa maelekezo. Hilo ni jambo moja, lakini jambo la pili ni kwamba amefurahi kwamba mradi huu umeletwa hapa na utakwenda kwenye mikoa. Tulikuwa na mikoa 6, lakini kwa maelekezo yake kutaongezeka pengine mkoa mmoja, na pia kuhakikisha kwamba hizi kampuni za wasanii zinaanzishwa na zinafanya kazi vile ambavyo ilitakiwa kisheria. Kwa hivyo sisi tumepokea maelekezo hayo, lakini pia ameagiza tufuatilie na haki miliki za masuala ya tingatinga pamoja na suala zima la nyimbo ya Malaika, pamoja na kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanajisajili kwa wingi na wanasajili kazi zao, kwa sababu tumekwenda kwenye soko huru la Afrika ambapo kazi zetu zitakuwa zikitembea sana kwenye soko la Afrika. Kwa hiyo ni amesisitiza kuhakikisha kwamba kila mwezi tuwe tunapeleka taarifa ya usajili wa hizi kazi ili kuhakikisha kwamba serikali inafahamu na inaweka msisitizo ili baadaye kazi zetu zisije zikaibiwa kwenye nchi za jirani au nchi zingine Afrika au hata nje ya Afrika. Kwa hiyo sisi tumepokea maelekezo hayo na tutafanyia kazi. Bahati nzuri pia tulishaanzisha mfumo wa usajili kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo sio lazima kila mtu afike COSOTA kujisajili, tutaendelea kutoa elimu kwa wingi kuhakikisha kwamba watu wengi wanasajili kazi zao COSOTA.